Feswali, vijana Feswali, kina mama Feswali, na wazee wangu nanyi Feswali, mpaka gavana Mvurya naye Feswali. Haya, asanteni sana.
Asante sana.
Kama mambo ya fujo hapa ndio uwanja wa fujo, tuntuliza tu. Wakileta noma, noma twasijua. Wakileta ngware, ngware twasijua. Ati ho tutamshika Aisha Jumwa tumfanyie kitu jui tumfanyie kama nkufanywa nilifanywa zamani. Kwa hivyo hayo mimi hayanitishi. Kawaambieni. Kawaambieni Aisha Jumwa si bikira. Sawa sawa. Kwa hivyo hayo wanaoyapanga mwambie kabisa Jumwa ansema yeye si bikira. Kama mwajipanga jipangeni vizuri, muwe na uzito wa kutosha.
Yeye awache kubweka huku, asimtaje Joho, asimtaje Kingi, eti ho Joho ananipenda, ana shape ya kupendwa na Joho yule. Vile mnavyomuona Aisha Jumwa anatoshana na Joho ama Kingi? Hajatoshea bado. Wacha aende akameze vidonge angalau apanuke, ndio tutamwangalia.
Kila ukikaa Ali Hassan Joho, Ali Hassan Joho, Ali Hassan Joho umpati. Umpati ng'aa Ali Hassan Joho. Kweli Wasohaya wana mji wao. Mtu ambaye Fadhilaka Pundaka, chama cha ODM ndicho kilichokuweka pale ulipo. Chama cha ODM kikatupa pale. Na wewe kama ni mwanamke wa kisawasawa, andika resignation letter, useme mimi natoka na mimi ni mama ngangari wa kisawasawa, tuende by election hapo Malindi, tukuonyeshe cha mtema kuni, na wembe itakuwa ni ule ule. Kila saa pang'ang'a tu, pang'ang'a tu. Kama wewe kweli unajiamini, toka katika chama cha ODM, tukuonyeshe, ujue kama sisi tuko majemedari chonjo sana wa kulinda chama cha baba na kulinda handshake ya Uhuru Muigai wa Kenyatta.
Kwanza kama katibu, mimi simtambui Aisha Jumwa kama mbunge wa ODM kwa sababu tayari tulimfurusha ndani ya chama. Yeye yuko pale kwa sababu alipatiwa agizo la mahakama asalie kama mbunge, lakini yeye si mwana ODM. Nilimsikia anasema hapa ati wewe tunampangia hila, eti sijui tumshike tumnajisi. Hata kama wewe ni wa kunajisi, si unaangalia mtu unanajisi. Mimi kama mwanaume Mluya nawaambia, hata kazi ile tunafanya kwa kitanda tunaangalia vitu ambavyo vinalika bwana. Hakuna jisi wewe nani Aisha Jumwa, labda ujinajisi wewe mwenyewe. Ukijiangalia kwenye kioo, sisi tunakula vitu vimekolea bana. Kama ni lazima kitu kiliwe, tafuta kitu ambacho kikipika kinaivika. Hiyo yake utachemsha siku ngapi ndio ikuwe tayari kula bana. Sisi hatuna haja na wewe. Kiuno chako ulichobeba ndani ya kiuno hicho hatuna shughuli nacho. Tulimalizana na wewe, hakuna mtu ana shughuli na wewe.
Sababu najua media, hiyo ndiyo story ambayo mtaelezewa huko kwamba wamekatazwa kuja. Nataka kusoma ujumbe huu. Habari ndugu, nitakuwa kwako kesho kutafutia kandideti wangu kura. Huo ni ujumbe kutoka kwa gavana wa Kilifi. Na mimi nikamjibu, salama ndugu gavana, karibu sana. Na akanijibu shukran. Amekatazwa kuja hapa? Nimekataza mtu yoyote aje hapa? Si ujumbe ndio huu? Kwa hivyo mimi nawauliza magavana wenzangu wa Pwani na gavana wengine wa sehemu ingine ya Jamhuri ya Kenya na viongozi wengine wa Jamhuri ya Kenya, sijakataza mtu yoyote kuja kufanya siasa ya Msambweni. Lile ambalo nimeonya na ndivyo wananchi wanavyotaka, tusiwe na hapa kufanya matusi kwa viongozi wa Kwale. Wa Kwale waheshimiwe. Na hiyo ni vibaya kusema hivyo, kusema tunakaribisha lakini watuheshimu. Si hata hiyo tukienda kwao tunawaheshimu. Na
Amason Jeffah Kingi, Ni gavana wa kaunti ya Kilifi aliyechaguliwa kwa kura. Sasa wewe mbunge uondoke hapa uende Msambweni ukaseme gavana Kingi ni handbag ya Joho. Sasa a whole gavana unasema wewe gavana ni handbag ya Joho. Shame on you. Nataka niseme kwamba ukiwa utaenda Msambweni ukaseme eti wanafunzi wa Kilifi wakitaka kusoma mpaka auze figo ndio aende shule. Wewe CDF yako ya Malindi imesaidia wanafunzi wangapi? Mimi ningeomba hapa na ningemuuliza mbele yenu, simuogopi mimi. Na tulimuosha pale Ganda, tulimuosha Ganda, tutamuosha DABASO, tutamuosha Msambweni. Tusubiri tarehe 15. Nataka nimwambie asubiri tarehe 15 ndio atajua ODM ni chama, si mchezo. Yeye mwenyewe alichaguliwa na chama cha ODM. Kama leo hii hukupendi, kwa nini usitoke? Nikarakarana mwanamke unaomba Mungu kwa hivi. Hata kabanja kwa hiyo unazinga ofisi ile kama kutakuenda wewe. Kama kweli yeye ameshindwa na ODM, ahame aende chama chochote atakacho na tutamwangusha sisi kwa Malindi. Na kama ni watu kufaidika na Aisha Jumwa, tungefaidika sisi wa Malindi kwanza. Tungefaidika Wakakuyuni kwanza. Nendeni Kakuyuni muulize kama ameinua vita kina mama. Gavana kwa maneno hivi, hakuna lolote analofanyia watu, ni siasa 24/7. Tunamwambia take note, tunakusubiri kwa hamu 2022, eti nataka ugavana, ugavana wenyewe. Nataka niwaambie ndugu zangu, sisi tuko hapa kwa majonzi, hatutaongea siasa nyingi, lakini hilo moja mwambieni, maanake najua alikuwa ameagiza vijana wake waje hapa. Mwambieni kwamba hatuko tayari kuongozwa na gavana kama huyu. Wewe sahihi uko na kesi kotini ya wizi wa CDF. Uko na kesi kotini ya kumuua ndugu wa Joho. Tena tukupe ugavana.
Sasa hanipigie ngoma DJ kwa hisani yako kwanza.
Yangu sawa? Sema mimi mwana Msambweni mzalendo naapa ya kwamba siku ya Jumanne nitampigia kura Feisal Abdallah, alama yake ni ndizi. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie.